Tunapiga kelele tukiitaja neno la Mungu kikafanya haya, kikafanya yaliyokusudiwa, kisirudi bure, kisionekane ni bure, kisionekane ni mtindo wa kushangilizana, kisionekane nao ni mpira wa namna nyingine, kisionekane nao ni mziki wa aina nyingine. Hapana, kitoe matokeo yanayopita furaha ya mpira, yanayopita furaha ya muziki, kitoe majibu, na kama kilivyoandikwa ya kwamba kitaondoa huzuni na kulia, kitaondoa kuchanganyikiwa na kuumia, na ya kwamba furaha ambayo itaingia hakuna kitakachoiondoa. Tutakuwa na dua ya kila aina, tutakuwa na maombi ya kila aina, tutakuwa na ibada za kila aina, tukiamshana na kukumbushana, tukiamshana na kufahamishana, tukiamshana na kuonyeshana ya kwamba kama hayajatokea hapa tuongeze na kitu gani, kama hayajafanyika hapa tufanye na nini kingine, tushike na wapi Jehova, twende na kwa nani Baba, tukaongee na wapi Mungu, tuelekee na wapi. Lakini hali iwavyo hivyo iwavyo, haitabaki hivi. Kuna miaka fulani Bible ikasema usiache dunia uliyoikuta. Ni mawili tu, ibadilishe au ivuruge, lakini usiache dunia ulivyoikuta. Ukisikia dunia inalewalewa, ujue na wewe umeimiminia kachuka pombe kidogo, ujue na wewe umeinunulia kakonyagi kidogo, umeinywesha. Kama inalewalewa, ujue umehusika kwa namna moja nyingine, kwa sababu ilikuwa ileo iko kama hivi siku zilizopita. Kwa hiyo wewe ulipokuwepo duniani umehusika kwenda kulima kibarua, ukapata bia moja ukaimiminia dunia. Hailewi tu hivi. Bila shaka na wewe unakubali kwamba dunia hivi sasa hivi ni mbaya kuliko ulipokuwa mtoto, ni mbaya kuliko zamani. Wewe unafikiri walioiharibu ni nani? Ni wewe. Wewe umehusika kuendelea kuiharibu dunia. Haleluya.